Wakazi wa Ntobeye na Kigina, nataka niwathibitishie Ngara tuna mazao ya chakula pamoja na mazao ya kibiashara. Sauti hii muisikilize na mwende mkatekeleze, kwa sababu mimi ni ndugu yenu, ninawapenda. Hakuna kitu kinachoumiza duniani kutembea hauna hela wakati ardhi unayo nyumbani. Ardhi mlizonazo ni mali. Tukiichezea sisi, watu watakuja kununua ardhi zetu, watatajirika tukiwa tunawaona. Nenda kwenye ardhi yako, panda kahawa. Nataka niwasomee mwenendo wa bei ya kahawa tokea mwaka 1990. Mwaka 1990 kilo moja ya kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 150. Siku nyingine iliuzwa shilingi 75 mwaka 1991. Kwa shilingi 95, kwa shilingi 75 ya wakati ule, kahawa ilionekana haifai, haina maana yoyote. Tukaenda, ilipofika mwaka 2000 kilo moja ya kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 300 mpaka shilingi 500. Abandi bimwani barabirandaguye, wakasema haya makahawa hayana msaada na sisi. Mwaka 2018 mpaka 2019 kilo moja ya kahawa ilikuwa ni shilingi 900. Mimi nilipokuja hapa kuomba kura mwaka 2020 nikawaambia jamani, munaibiwa, haiwezekani. Mimi wakati nakuja kugombea ubunge mwaka 2020 hapa nilikuwa nimetoka Mbeya, nilikuwa na miradi huko ya maendeleo Mbeya, nilikuwa nimetoka Mbozi, kilo moja ya kahawa walikuwa wanauza 2000 na kuendelea. Nikashangaa mimi hapa Ngara nimefika nakuta kilo moja ya kahawa shilingi 750 mpaka shilingi 900. Mtakumbuka viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niliwaahidi wale wajumbe, mnichague mimi, hiyo bei nitaipambania, itapanda. Nilipofanikiwa kupita kwenye chama nikaja kwenye mikutano ya hadhara nikawaambia hiyo bei nitaipambania, itapanda, kwa sababu nilikuwa na ushahidi watu wanauza vizuri ndani ya nchi moja, wakati sisi ndani ya nchi moja tunauza vibaya. Sababu ni nini? Kulikuwa na makato 42 wanakata kwa mkulima. Ukagenda ukalima mwani zawe uvyibuhinda ali Bukoba. Vyama vya ushirika vya mkoa wa Kagera vilikuwa vinaumiza wananchi. Siku moja nikiwa Dodoma, niko na waziri mkuu, nikamsomea waziri mkuu utitiri wa tozo anazotozwa mkulima wa Ngara zikafika 42. Waziri mkuu alisema kikao kimeisha na kuja Ngara. Waziri mkuu alikuja Ngara, mnakumbuka tulikutana pale kwa Mwarabu pale. Waziri mkuu alivyokuja tukafuta tozo zote 42, tukabakisha tozo kama 4 hadi 5. Kwa mara ya kwanza, ndugu wananchi, bei ya kahawa ikatoka shilingi 1100 hadi 1300 mpaka shilingi, kwanza ilitoka shilingi 900 hadi 1100 mwaka 2020. Nikapambana baadaye wakapandisha shilingi 200, ikapanda hadi 1300. Nikasema haiwezekani. Mwaka 2022 nikafanya vurugu za kutosha, nikapambana, ni mapambano makubwa. Na mkisikia watu wanapita pita kusema Ruhoro hafai, nimewabana kwenye koo, hawapumui. Ya mahela bali ruhusa nibakiaja. Wanataka wawachagulie mbunge ambaye hataweza kuwatetea. Na nyie mkiwasikiliza watawachagulia mbunge aliramu maguru nkinuma. Tobe oye. Nikapambana ndugu zangu, tukaja na waziri mkuu. Kwa mara ya kwanza kilo moja ya kahawa ikapanda kutoka shilingi 1300 mpaka shilingi 2300 kwa kahawa ya Robusta. Nimutaterera mashi nzocha ninumira nyenu. Tobe oye. Tobe safi. Kwa mara ya kwanza tukapata nafuu. Watu wakaona kahawa ni zao la biashara. Waliotaka kung'oa wakaanza kupalilia na kuweka majani. Leo 2023 kilo moja ya Robusta ni shilingi 2550 Na sasa hivi tunashirikiana na Ngara Farmers, tunapambana bei iende hadi 3000 hadi 2900.
Ndai saba, tuvushe, tufikishe, ulipo tupo.
Kwa bahati mbaya, wakati bei ya Robusta imepanda kwenye soko la dunia, bei ya Arabica imeshuka. Huo ndio ukweli. Sasa wakati bei ya Arabica inaendelea kuporomoka, ninawashauri kama una Arabica kaiuze haraka, kwa sababu baada ya miezi mitatu bei inaweza kaporomoka zaidi ya Arabica wakati Robusta inapanda. Wanaokunywa kahawa sio sisi. Sijawahi kuona naenda nyumbani kwa mtu nakuta amenunua kahawa anakoroga kama chai. Twege turabirima nitubinywe. Na mimi ningeshauri kila mtu arudi nyumbani anywe kahawa sikiri ilivyo tamu. Wanaokunywa kahawa ni wazungu. Sasa wazungu bali muungano wako wanapigana huko, na hiyo ndio sababu kubwa ya kuporomoka kwa bei ya Arabica. Na ninashauri ambaye ana Arabica kwenye aka kabei kazuri zuri kaliko baki auze haraka, kwa sababu tumeangalia mwenendo wa bei ya Arabica inaweza kashuka zaidi kwenye miezi inayokuja, lakini ya Robusta bei imepanda juu. Hapo vipi? Tutaendelea kupigania bei, tutaendelea kupambana. Mambo yakiwa mazuri tutawaletea mrejesho. Ikishindikana kukutana kwa haraka kama hivi, tutawapatia mrejesho kupitia viongozi wenu wa ushirika na mheshimiwa diwani na viongozi wengine. Kwenye kahawa tumewaletea neema. Kwenye kahawa tumepanda, tumetengeneza, tumeandaa miche milioni 1 ya kahawa kwa ajili ya kuwagawia wananchi wote wa Ngara miche ya kahawa bure. Kitaru cha kahawa ambacho tumekiandaa kipo Kashinga, kijiji cha Kashinga. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi wote muandae mashamba. Hii miche ya kahawa itakuwa tayari kuanzia mwezi wa 9, wa 10 na wa 11, isiji katupita abahaya bakazoza bakachaba bisomba byose. Twege tugume dukanura gusa. Ninawaomba ndugu wananchi, andaeni mashamba. Miche milioni 1 ya kahawa ipo Ngara. Aho sina koze. Nimeandaa hiyo miche baada ya kumwomba Rais Samia. Nikamwambia Rais Samia, sisi Ngara ni wakulima, tusaidie. Rais Samia ameelekeza bodi ya kahawa wakaja, baada ya kuwa nimelia, tumeandaa kitaru cha miche ya kahawa milioni 1. Naomba sauti hii iwafikie wananchi wote wa Ngara. Kila mmoja andae shamba, mjiandikishe kwa maafisa ugani au maafisa kilimo na wale wa Ngara Farmers, wale makarani, muwe tayari kwa ajili ya kupokea miche ya kahawa, mkapande. Baada ya miaka 3 muwe mnatembea mkiwa na pesa za kutosha kwenye mifuko yenu.